Wakili msomi Boniface Mwabukusi, tumefika hapa ofisini kwako tena leo kutaka kufahamu ufafanuzi wa mambo kadha wa kadha. Umekuwa ukipigia kelele suala la mali asili ya nchi yetu, na sasa kunaonyesha kwamba kuna mabadiliko ya sheria ambayo inataka kubadilishwa ili isilinde mali asili ya Tanzania. Sasa kama mbobevu wa masuala ya sheria na baadhi wanakuita Mayweather wa sheria, una lipi la kuzungumza katika jambo hili?
Ya, kwanza la kwanza ndugu mtangazaji, niseme tunapozungumza maliasili tunazungumzia kitu ambacho ni tumetunukiwa, it's natural endowed by God himself. Yaani ni Mungu wakati wa kuiona. Sisi tunaamini uwepo wa Mungu, tunaamini kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anatupa kama zawadi. It's a gift ambayo tunapewa, ambayo tunatakiwa tuifanyie uwakili. Yaani tuisimamie kwa namna ya uadilifu, lakini katika namna endelevu. Kwa sababu tunapozungumzia mali asili lazima umiliki, udhibiti na unufaikaji wake uwe wa kizazi hiki, kijacho na kitakacho kuweko. Kwa hiyo Mungu anapotupa fursa ya namna hii na rasilimali za namna hii, lazima ziwekwe katika utaratibu mzuri ambao ni endelevu lakini wenye tija. Ndio maana unaona tunapiga kelele sana kuhusu swala hili, hasa pale wenzetu wanapofikiri kwamba labda kwa nafasi walizonazo wao wana akili sana kuliko wananchi. Bunge letu kwa busara iliyokuwa nayo mwaka 2017 ilipitisha sheria ambayo iko very clear, sheria ya Natural Resources, Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act ya mwaka 2017 and Renegotiation of Unconscionable Term ya mwaka 2017 nayo sura ya 450. Sheria zote hizi mbili ziliwekwa na zilitungwa kwa namna ambayo ilikuwa ikiondoa rasilimali za nchi kwenye maamuzi ya watu wachache, kwenye usiri, kwenye faragha, kwenye maamuzi yenye kutia utata na kuyaweka wazi ili kila mwananchi awe sehemu ya mchakato wa mazungumzo, wa maamuzi, wa makubaliano na maamuzi ya namna ambavyo wote tungependa rasilimali za asili zitumike. Sasa katika namna ya ajabu, ajabu kabisa, licha ya kelele zote, serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa nia mbaya, nasema kabisa kwa nia mbaya, kwa sababu tumezoea serikali ina tabia hii, na serikali ya Chama cha Mapinduzi sio mara ya kwanza kufanya. Mtakumbuka wakati wa mgombea huru serikali ilifanya hivi mchezo wa namna hii, baadaye ikakimbia kufanya marekebisho ya katiba, lengo lake likiwa ni kudefeat maamuzi bora na mujarabu ya mahakama. Sasa katika mazingira ya kushangaza, serikali yetu imeandaa kitu kinachoitwa kisheria wanaita the Written Law Miscellaneous Amendment Bill ya namba 2 ya mwaka 2023 ambao wameigazette, ambao lengo lake hii sheria kwa Watanzania, na ninataka nizungumze kwa lugha nyepesi ambayo Watanzania kila mmoja atanielewa, msomi na asiyekuwa msomi. Lengo kubwa au silent feature ya mabadiliko haya ya kile kifungu cha pili, kwanza ni kuondoa uwazi katika usimamizi, mazungumzo, mikataba na shughuli zote za uwekezaji zinazohusu rasilimali asili, hususani bahari na maziwa yetu. Kwa hiyo sasa kigenge au kikundi cha watu watatu ambao hawajui hata iga, hawajui kwamba wamesaini iga ni mkataba, ni makubaliano, ni policy document, yani hawajui iga yenyewe waliosaini hawajui. Sasa wanataka kujitungia sheria, yani hicho kigenge cha watu wachache kinajiita baraza la mawaziri au kinajiita bunge, alafu chenyewe ndio kinachukua sasa, kinanyang'anya bila ridhaa yetu, bila ridhaa yetu, haki yetu, nguvu yetu, Fursa yetu ya kushiriki kufanya maamuzi na kujiwekea nguvu ile kwenye makwapa yao. Nini wanachotaka kufanya? Sheria hizi mbili zilikuwa zinataka unapogusa uwekezaji katika rasilimali, kwanza ilipiga marufuku biashara za kubeba beba rasilimali bila kuziendeleza ndani hapa, kuziongeza thamani. Pili, ilitaka kila mazungumzo, sio mkataba. Yaani unapoanza kuzungumza memorandum of understanding au unataka kuzungumza ni bla bla tu yoyote na mtu yoyote kuhusu mali ya asili, lazima kitu hicho kiwe wazi na wananchi wajue, na mkataba wowote au mazungumzo yoyote au nyaraka yoyote inayohusu rasilimali ya nchi lazima itangazwe kwenye vyombo vya habari, iwekwe kwenye vibao mbao za matangazo, iwekwe wazi na access kwa jamii. Hilo sasa hawa wenzetu hawa wanataka kuliondoa. La pili wanaotaka kuliondoa ni sharti lililowekwa na sheria hizi mbili kwamba tunapotaka kutumia rasilimali hizi za asili lazima iwe ni kwa maslahi ya kwanza ya Watanzania, ya wananchi. Maanake tunazungumzia Watanganyika, kwa sababu kwa maslahi hii kama nilivyosema, mimi sitaki kuzunguka zunguka, hawa wenzetu wanapambana na mali za Tanganyika, na tuseme wazi kwamba wanachotaka kukifanya sasa ni kuondoa yale masharti yaliyosema lazima iwe kwa fursa ya Watanganyika, kwa sababu ukiisoma IGA imetengenezwa kwa namna ambayo inataka imnufaishe DP World, sio nchi wala hiyo Arab Emirates kama wanavyokuambia, ni DP World, kampuni ya watu, kampuni tu ambako nchi imejisalimisha kule, na hiki kigenge cha uongozi huku ambao wanawa exclude raia. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba kwanza mabadiliko haya yana nia mbaya na yana lengo la mtoto. Niyafananishe ni kwamba kwa bahati mbaya wewe ni mzazi lakini ukapata mtoto jambazi, ambao majambazi wanapokuja kuvamia nyumbani kwako hawalazimiki kuvunja geti, sababu yuko anayewafungulia mlango. Kuna watu tuliowapa kazi ya kulinda rasilimali za nchi wanahusika kutaka kuzitoa na kuzigawa bure rasilimali za Tanganyika. Jambo la tatu, sheria hii inalenga kuleta usiri katika biashara ya uwekezaji wa mali asili. Kumbuka hawa watu hawa tunawapa mbuga za wanyama, tunawapa madini yetu, tunataka tuwape barabara, yani infrastructure zote zinazohusiana na bandari. Tunataka tuwape exclusive ownership, ku-own, ku-operate, ku-manage our property, kuwapa land right, alafu sasa na kuwapa confidentiality, alafu kumexclude mwananchi katika process hii ya exploitation ya hizi natural resource. Nadhani kunaweza kukawa na sababu nyingi sana za Watanganyika kuvumilia, lakini kuna sababu nyingi za kutosha Watanganyika kutokuvumilia, na moja ya sababu hiyo ni jambo la namna hii. Na tunataka tuiambie serikali kwamba tunapokwenda mahakamani tunaonyesha ustaarabu, we show our grievances kwamba mmetuumiza. Tumesikia wengine wanasema tunachemsha mawe. And you think you can twist justice, but you cannot twist our mind.
Unadhani mabadiliko haya yanaweza kuzuia kesi hii ambayo mmefungua mahakamani?
Sisi tunachosema tumefungua kesi ni njia moja. Ndio maana niliwaambia watu tumefungua kesi ni njia moja. Tunaenda na njia ya pili kuwa set power. This is about sovereignty. Tunaposema tunakwenda kwa set power, tunakwenda kwa set power kwa njia za nguvu ya umma. Kwa hiyo wananchi wajiandae, kila mmoja. Huna miguu, jiandae kutikisika mahali ulipo. Huna sauti, jiandae kugonga hata meza. Huna mikono, basi tikisa hata mwili kuonekana kwamba hujaridhika na kinachoendelea. Kwa hiyo tunachojaribu kuambia wananchi kwamba hata wafanye nini, nothing is going to stop us from reclaiming our property. Mungu alitupa haya maeneo, na Mungu kwa kutupa haya maeneo alitupa kwa kusudi maalum la kwetu, la watoto wetu, wajukuu wetu na vizazi vyetu vijavyo. So if there is any justifiable cause for whatever thing to happen, hii ni mojawapo.
Na lingine ambalo wananchi wajue, lengo la sheria hii ni kuondoa ule utaratibu wa majadiliano, urudishe utaratibu wa kifalme. Labda watu walienda kutembea huko Dubai wakaona kuna wafalme wanagawa tu mapande na kuamua, wakanogewa. Sasa wanataka kurejesha ufalme ndani ya mikono ya watu wachache ili waweze kukaa na kuzungumza. Na kinachonisikitisha, nguvu yote hii inakwenda kugusa rasilimali za Tanganyika, sio za Zanzibar, za Tanganyika. Na maskini wa watu, unajua Watanganyika sisi hatupendi ugomvi. Tumejaribu kuwa wavumilivu, tumejaribu kufanya kila kitu ambacho kibinadamu mtu anaweza akafanya kuvumilia, lakini now they are pushing us to the angle. Kwa hiyo niwaambie, wengi wamekuwa wakituuliza kwamba hii sheria inasemaje. Nataka kusema wakitulazimisha tutoke mahakamani tutatoka mapema kabla ya uamuzi, tutatoka. Wakitulazimisha tutatoka, kwa sababu tunachowahakikishia, hatutaogopa mtu, hatutapepesa macho, hatutayumbishwa, hatutatetemeshwa wala kubabaishwa katika jambo hili. Wamezoea kucheza na minds za wazazi wetu, walicheza na minds za kaka zetu. Now it is our time, we have learned. Kufanya makosa ni kosa na kurudia kosa ni kosa kubwa. Hatutarudia kosa la kuruhusu watu wachache wacheze na rasilimali za nchi hii. Tunataka kuwaambia nobody will walk Scottish free away from what they are doing. Kwa hiyo jambo pekee na busara pekee ya kusikia ni kwanza watulivu, watuachie nafasi. Tumeenda mahakamani, hatujashirikishwa. Tunaiomba mahakama iangalie sheria za nchi, iangalie katiba, iangalie sera zilikuwa zinataka nini kifanyike kabla hilo dudo alilopeleka bungeni halijafika bungeni. Jitihada zozote za kujaribu kufanya jambo lolote, wazee wa taifa hili mpo, mnatusikia, mpo. Viongozi wastaafu wa taifa hili mpo, waambieni hawa viongozi. Hayati Bob Marley, Robert Nesta Marley aliwahi kuimba wimbo wake, na moja ya mashairi anasema, you can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. There is a time when the people will draw the line. Na tukishachora huu mstari ambao tumeuchora sasa, hatutataka kuchezewa. Kwa hiyo tunapofanya hivi vitu hatufanyi tunapokuheshimu, yani ukituona tunaheshimu uongozi, tunaheshimu sheria, tunajaribu kufanya, sio kwa sababu sisi ni dhaifu, sio kwa sababu sisi hatujui vurugu, sio kwa sababu sisi hatuwezi kukataa, lakini tunajaribu kukuonyesha kama kiongozi kwamba no, what you are doing inatuumiza, inatukera, inatuudhi. Kwa hiyo hawa viongozi wetu wajue. Jambo la mwisho, sheria hii imelenga, mabadiliko haya yanalenga kuimarisha mianya ya rushwa, wizi na ufisadi. Yaani haya mabadiliko haya yanaturudisha kule. Yaani haya ingekuwa Mnyakyusa ningemwambia inyagesi lingile kuntenene, ndo angenielewa. Kama kwa Mnyakyusa anaelewa ni kwamba sijui Mswahili nimwambieje, sijui nimwambie panyabuku wameingia kwenye kihenge. Kwa Mswahili ningemwambia panyabuku wameingia kwenye kihenge. Ndio haya mabadiliko. Hili ni panyabuku linaloenda kuhifadhiwa kwenye kihenge, hutazikuta karanga ulizohifadhi humo ndani. Wanyakyusa wanasema inyagesi kuntenene ili wanielewe. Hili ni dubwana, yani hii mabadiliko ni hatari kuliko hata hiyo iga yenyewe, kwa sababu haya mabadiliko ni bullet proof cover ya kuzuia, kuboresha, kurahisisha na kuhamasisha ufisadi, wizi na uchepushaji wa rasilimali za Tanganyika kwa maslahi ya vigenge vya watu wachache.
Kwa hiyo ni mswada ambao ni hatarishi kwa taifa.
Ni vita. Huyu anayetunga huu mswada anatunga uhaini. Huu ni uhaini dhidi ya katiba ya nchi. Kwa hiyo huyu anataka kurasimisha uhaini, ndio hii sheria hii.
Na tusikubali. Na ninawaambia, uwe ni kiongozi wa dini usikubali, uwe ni kiongozi wa siasa usikubali, na hata maneno ya kucheza na rasilimali za nchi tumpuuze na tumdharau. Ni wakati sasa wa wananchi wa Tanganyika kusimama kulinda kile Mungu alichotupa. Nchi hii ina kila kitu, ilichokosa ni viongozi sahihi tu. Kila watu wakijaribu kuchagua viongozi, majizi yanapita yanaiba kura, na hawana uwezo, they cannot think. Hawawezi kupanga mpango tangible hata wa miezi miwili. Wanaingia wanaanza kufikiri uchaguzi ujao, wanaingia wanafikiri uchaguzi ujao. Ndio maana mipango ya kijizi, sheria za kijambazi kama hizi. Unafuta sheria nzuri inayoleta uwajibikaji, inayoleta accountability, inayoleta uwazi katika process yote, inayoleta ushiriki wa jamii. Unaenda kuleta sheria inayoleta usiri, uwizi, ujambazi na ufisadi. Then you call yourself a leader. Ndio maana niwaambie Watanzania, mbio hizi zisiishie kwenye iga. Tuwaambie ikifika Oktoba tunataka mchakato wa katiba na watu credible, sio mchakato wa kupelekwa kwa kina Mutungi. Ofisi ya msajili wa vyama haiwezi kusimamia mabadiliko kwa sababu yote matatizo haya ni matatizo ya kikatiba. Ubovu wa katiba unachangia haya, na mabadiliko haya hayawezi kusimamiwa. Mabadiliko ya uadilifu, ya uwajibikaji, ya kisheria, ya kitaifa hayawezi kusimamiwa na ofisi ile ya msajili wa vyama. Ile sio ofisi ya umma, ni ofisi ya mtu, na ni watu wamekaa pale kuvuruga. Hata vyama vya siasa wamevuruga. Mimi nina ushahidi wa namna ofisi ile inavyoshiriki na kufanya kazi ya kuvuruga demokrasia ndani ya vyama. Kwa hiyo huku iga, huku nini, wananchi tusihamishwe kwenye mjadala. Our ultimate goal iwe katiba mpya, lakini in the process tutatumia sheria na tutatumia nguvu ya umma. Hatutaogopa, hatutatetemeshwa, hatutababaishwa, kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Montevideo Convention iko upande wetu. Katiba iko upande wetu. Sheria ya ulinzi wa rasilimali za asili namba 449 iko upande wetu. Sheria ya ulinzi wa maliasili, rasilimali za asili na upitiwaji wa vifungu tata sura ya 450 iko upande wetu. Dunia iko upande wetu na ukweli uko upande wetu.
Baadhi hawajaona taarifa hiyo ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukawasomea kama unayo kwenye simu ama popote, ili watu wajue nini ambacho kinataka kimeandikwa na kwenda kuwa mswada wa jambo hili.
Ya sheria hii inabadilisha kile kifungu cha pili cha sheria zote mbili, subsection 2. Licha kwamba subsection haiko, nadhani ni kulikuwa na typographical error katika kuchapa, lakini wanachotaka kubadilisha wao ni kuiondoa bandari, maziwa na uwekezaji wote unaohusiana na masuala ya bandari na baadhi ya mambo kama madini, rasilimali, yani maana yake labda mangozi ya wanyama pori na nini, kwamba sasa vitaanza kuchepushwa kinyume na sheria, yani sheria hii isihusike na hivi vitu, ili sasa iwe a free style zone ambayo kule ni gombania goli, the sharper the winner, ndicho wanachotaka kufanya. Kwa hiyo Watanzania wajue kwamba nia kubwa ya mabadiliko haya ni kuondoa.
Nadhani wabunge wanaweza kukubali jambo hili kwa sababu itapita mswada huu bungeni.
Mimi nilishasema lile ni genge la wezi wa kura ambalo liko pale kufanya maslahi na vitu wanavyovijua wao. Kama lingekuwa bunge worth a name, ile iga isingepita. Iga hawajabadilisha hata nukta.
Then you call it a, mimi nishakwambia bunge is a rubber stamp of the government. Yaani katika sehemu iliyotekwa ambaye sasa tunaweza kusema bunge kimsingi ukiniuliza mimi bunge nitasema ni tayarishi wa serikali. Kazi yake ni kufanya kile serikali anachokitaka. Hamna chochote ambacho mwananchi atasikilizwa, hamna chochote mawazo atakayochukuliwa, wala hakuna kazi yoyote ya kibunge itakayofanyika isipokuwa ile serikali wanaotaka ifanyike.
Uliwahi kusema kwamba mkataba umevamia nchi yetu, na mswada huu unausemaje, unavamia kesi?
Kama nilivyosema kwamba mkataba huu sio tu kwamba unajaribu, yani mabadiliko haya ya kisheria sio tu kwamba anajaribu kuvuruga kesi zinazoendelea mahakamani, lakini vile vile mabadiliko haya ya sheria kama nilivyokwisha kusema ni mchakato wa kihaini. Yaani ni mtu umemwajiri dukani kwako anajaribu kubadili leseni za makazi, mikataba ya upangaji ili aonekane yeye ndio mmiliki wa hilo duka, akuondoe wewe mwenye duka katika mchakato wa umiliki wa mali yako. Kwa hiyo kimsingi ni ujambazi wa rasilimali za nchi ambao kila Mtanzania sasa kengele igonge kichwani kwake. Na hii inathibitisha kwamba wale niliowataja kwamba ni waongo wana nia mbaya zaidi. Kama walikuwa wanasema wanatusikiliza, umesikia wakizungumza chochote kuhusu kusitisha hii miswada au marekebisho ya kijinga ya kizembe ya kisheria? Huwezi kuwasikia kwa sababu wanatania, wanajua tu Watanzania tukiongea leo kesho tuna sahau. Lakini nataka kuambia Watanganyika tumeamuka, tumebadilika, ni watu tofauti, na katika hili wasipotusikiliza tutazungumza lugha watakayoielewa. We will speak the language the oppressor will understand. Waendelee kucheza na kudharau hisia zetu. Tunajua tunachokifanya na tunataka mipaka, rasilimali za nchi na uwajibikaji utiliwe maanani sana. Hatuchezi tena kwa sababu nchi yetu ina kila fursa ya kuendelea, ina kila fursa ya kupata maendeleo. Tunakwamishwa na maamuzi ya tamaa, ya ulafi ya watu wachache kama haya. Sasa hatutayaruhusu tena.
Hekima yako inasemaje kuhusiana na mswada huu? Unaweza kuambia kwamba usitishe kwanza kabla au waulete baada ya kesi kuisha?
Mimi nakwambia, if a child cry for a razor blade, give it for him. Mtoto akililia wembe mpe. Ile ninachotaka kuwaambia, now we are going to speak the language they will understand. If they think we are joking, we are tired. Tumechoka kwenye kiwango ambacho kwa kweli tumefika, yani maji yamezidi, kama ni maji tunasema yamemwagika. Mimi napenda Kiswahili sijui, lakini ingekuwa Kinyakyusa ningemwambia simalike katumu. Hatuna chochote cha kuongeza zaidi ya hapa. Kwa hiyo wanachotakiwa wao ni kujua kwamba tumefahamu wanatuibia, hatutaki waendelee kutuibia. Waheshimu sheria zilizopo, waheshimu katiba, waheshimu maoni na yale tunayowaambia. Turudi tufanye informed consultative. Unajua kwa nini tunataka mawasiliano? Hii kitu tunabishana kwa sababu hatua zimerukwa. Ilitakiwa kuwa na baseline report, kuwa na taarifa ya mchanganuo wa kitaalamu inayoonyesha kila mchakato, faida zake, hasara zake, wapi pako vizuri, wapi pako pabaya. Huo mchakato uweke wazi, tuone memorandum aliyosaini Rais Samia Suluhu Hassan Februari ili saini kufanya nini, ili tukisome na iga tupate common understanding, uelewa wa pamoja ambao utajumuisha sasa wanasheria, watu wa uchumi, wote tupate watu wasiokuwa wachumi, kila mmoja apate uelekeo wa nini wa pamoja. Hii consultative process wanayoikimbia ndio inayotuletea haya madhara. Kwa hiyo mimi niwaambie na kutoa wito kwa wahusika, kama waliliteka bunge hawatateka akili zetu. We mean what we say and we will stand on things which matters, irrespective of what will happen to us. Hata ikilazimu mbingu na ardhi kugusana kwa sababu ya sisi kusimamia na kulinda rasilimali ya taifa letu, Mungu atakuwa upande wetu. Hilo ndio ushauri wangu.